Chini ya uongozi wa Rais Kenyatta, serikali imetekeleza marekebisho kadhaa ili kuondoa vikwazo vinavyotatiza uwekezaji wa aina yote kwa minajili ya kufungua vitega uchumi katika sekta ya kibinafsi ambayo ni nguzo ya maendeleo. Na kutokana na marekebisho hayo, Kenya sasa imeorodheshwa katika nafasi ya 56 duniani katika ripoti ya hivi punde ya Benki ya Dunia kuhusu utekelezaji biashara, huku ikipanda nafasi 80 tangu mwaka 2014.
Uzalishaji viwandani Kenya ni muhimu kwetu wa Kenya, changia pakubwa sana.
Mazingira mazuri ya kibiashara huchangia fursa zaidi za kazi na kusaidia kuzalisha utajiri kwa watu. Tangu mwaka 2013, Rais Uhuru Kenyatta ametekeleza mageuzi ambayo yamehakikisha vikwazo vinavyohujumu uwekezaji vimeondolewa.
As an enabler to the Big Four agenda, my government will continue to roll out seminal programs in response to the needs of businesses, both large and small.
Kupunguzwa kwa taratibu husika pamoja na matumizi ya mfumo wa dijitali zimechangia kusajiliwa kwa idadi kubwa ya biashara humu nchini.
Unaenda tu kwa eCitizen, unaenda kwa category ya business registration and then now you fill in the forms. Alafu within 3 days to 5 days unarudishiwa sasa na the preferred name. Now you can just print now the certificate and sign, take it back, alafu ndio sasa wakutumie the certificates of registration.
The fact that kama saizi vitu kama KRA, kutafuta license, kuregister kampuni yako ni vitu unaweza fanya saizi kwa simu, hiyo imesaidia sana in a very big way.
Utaratibu wa kulipa kodi umeboreshwa pamoja na kuanzishwa kwa njia mbadala za kutatua migogoro kumeimarisha hali ya biashara na uwekezaji.
Ilikuwa ngumu sana kuweza kufile returns kwa sababu ulikuwa na special accountants, tax accountants. Sasa hao ndio walikuwa wanatulima sana, lakini wakati huu imekuwa rahisi. Mimi kama kibinafsi kufanya biashara na pia mimi kama nimeajiri watu, inakuwa rahisi kufile hizi returns, kusaidia hata nini wale ambao tunafanya nao kazi.
Utakuta kampuni itataka ipate a quick solution, hii dispute itatuliwe, mwenye kama ni hiyo upande mwingine iko na makosa iambiwe rudisha pesa ama fanya hivi, kwa sababu kwa biashara time is very valuable, na benefit ya ADR ni ina save time, it saves on cost.
Juhudi hizi zimehakikisha Kenya imepanda jedwali la urahisi wa kufanya biashara duniani na kufanya nchi hii kuwa kivutio cha uwekezaji.
As an affirmation of our place of pride within the community of nations, Kenya now ranks number 1 globally in protecting minority investors and 4th globally in terms of getting credit. And our endeavor is to make Kenya the best country on the continent in doing business by the year 2022.